Yo, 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 rada.
Woza, woza, woza.
Kwa fiti.
Fiti bro.
Inasema vijana huku hivi nje wanakula kula bwana.
Kwanza kuna pesa.
Na kujituma.
Unajua siku hizi, unajua kwa hii maisha yenye tuko saa hii, si zile enzi za kitambo. Yaani zile enzi za kitambo ni kwamba wapata mabuda ndio walikuwa na move na magari gari kubwa kubwa.
Enyewe.
Mazee, nimekaa pale Thika Road mtu wangu.
Vijana.
Vijana wanapita na magari kubwa kubwa.
Pale mavijana ndio nini huko nje?
Unajua saa hizi kwa vijana wameingilia majob mingi mingi. Unajua kitambo tulikuwa tunategemea wazazi wetu, unacheki. So tuki grow up, wewe ulikuwa unategemea wazazi wako. Huku na ile fikra ya unaanza move on, ufanye kitu fulani uweze kupata ndoto yako, unaget?
Wewe ulikuwa unafikiria ng'ombe tu na mbuzi.
Tunafikiria tu unaweza kuchunga mbuzi, ng'ombe, kuna kitu ingine.
Kumbe wewe ndio ng'ombe.
Cheki, hata mzazi alikuwa anauza ng'ombe, aende kusomesha. Si heri tu, unaget?
Wewe ndio ng'ombe, wewe ndio ng'ombe sasa.
Eh? So ikifika situation kama hiyo unaona sasa hii hata wale wako na gari kubwa. Hivyo tu umesema unapeka pale Thika Road.
Okay, ni vitu kaa gani saa hii mavijana sana sana, zile vitu common mavijana sana sana wanadu inawapatia do. Maybe unafikiria ni vitu kaa gani sana sana mavijana?
Unaona kuna hizo enzi za kitambo hizo za wazazi wetu, watu walikuwa wanategemea mshahara. Unajiambia kwa akili yako kama huna kazi wewe ni mkulima, eh? Na ndio hao watu walikuwa na mamshahara ndio walikuwa wanaenda na hizo magari. Kumbe mtu amechukua loan kwa payslip hakuna kitu. Lakini unaona siku hizi hata
Lakini si uta tu boda, unajua ni tu boda pia tulitafutanga pesa.
Ndio pia.
sikatai, lakini hiyo pesa yake ni ya mshahara, ilitoka kwa mshahara. Siku hizi hata ni watu kidogo sana wanataka kuandika. Kwanza hao vijana unampatia kazi anakwambia mimi siwezi chukua kazi.
So ni kazi kama gani saa hii
Okay. Unajua for now venye watu unaona vijana sasa hivi
wana focus nayo?
Na
online business, unaget? So wanajituma sana online whether
Lakini si hizi zenye za nini za online marketing.
si hizo hizo ni scam.
Ah, hiyo ni upuzi.
Hizo vitu ziko real.
Hizo ni scam. Kwa nini?
Ushaingia kwa nini ushai try?
Ona kama mtu sijawahi. Mtu anakwambia unaweza earn 50,000 kila siku, naweza kuja nikuonyeshe. Kwa nini mtu akuje akulipisha kukuonyesha na ana earn hiyo 50,000?
Kwani mtu analipianga?
Si unalipia, unalipia
Sinasikianga tu asemanga ni nini free training.
Unalipia training.
training, unalipia?
Si training yuko free.
Hapana,
Unalipa. So kuna zingine okay, kuna
Unalipa do ngapi?
kuna lingana.
inalingana. Kuna zenye hazilipishi na unajua hizo wana kutarget, unaget? So kuna venye wamekutarget wanaona huyu msee tutamfanyia bure, lakini kuna place unaenda. Unaambia kuna registration, unaget?
Wakikupea bure ni ile ya wanakupea bure, wanakupea training bure, alafu wanakwambia tuone kama umeshika, tutumie, tukuwekee, tukucreatie account, tuweke utume do, tuweke do wapi kwa account yako.
Kwani haswa online marketing haswa ni nini? Like nini wanauza? Nini wana market?
Unajua kuna vary, eh? Juu kuna vitu kama kitu kama dropshipping
So ni vitu real. Ziko.
ziko, lakini ni ngumu sana ikupee do.
Unajua mimi nishai join nyingine nikaambiwa kwamba tunauza utu tu vitabu. Sijui zinaitangwa tu vitabu fulani. Mazee nimezunguka tao.
Nilikuwa na suti, nilikuwa na suti na bow tie, nilikuwa na bow tie na sharpshooter hapo hivi.
Niko na masuti. Na mafulani nilikwambianga, mazee. Siku hizi nimekafunga, uone siku hizi niambia bota inavaliwa na machefu, acha ujinga.
Walikuwa wanasema hivi. Lakini suti.
Sasa ai.
Ukipita huko mabarua hivi.
Kumbe bota ni ya machefu.
Alafu unajua hizo business, unajua hizo zilikuwa zina, sitaki kutaja hizo vitu zilikuwa zinafanya. Unajua walikuwa na specific. Walikuwa wanashikwa na kampuni. Sawa.
Oh, kuna wenye sasa wana make dough.
Wana make do, kuna wenye wana make do wanashikwa na kampuni. Au mtu anagather watu even more than 2000.
Anauagaga.
Na wale 2000 si wanalipia ile.
Kwa unalipia.
Sasa so ndo wanamlipa sasa.
Unaget hizi saa nyinyi ndio mnamlipa. Huyo msee anapewa mpaka gari, sawa?
Niliona wanakupatianga a certain amount, wanakwambia unataka gari type gani?
Hmm? Yeah.
Si wewe ni kijana utasema Audi ama Benz.
Yeah.
Eh? Wanakwambia Benz ni pesa ngapi? Tuseme kama 4 million, 4 5 million. Anakwambia tutakupatia 3 million, wewe tafuta ngapi? Mbili. Si yao already yao umerecruit bado wanakulipa, umepata tudodo. Sasa wewe unajaza, unaanza kudanganya watu, hiyo unaona hii kazi vile ni mzuri. Hadi nimenunua gari.
Gari, yeah.
Eh? Na kumbe gari amebai
So percentage kubwa ya mayouth wanafanya scam ama
si pas ile kidogo ni mascammers. Lakini kuna unaona wale wa kujituma, yani mtu ameenda hapo na mentality ya kupata do.
Wanajituma, wanajituma ni saa nyingine.
Huyo mtu hata ukienda hata kwambia ati job anafanya ati hiyo hutamuona kwa mtandao ati hiyo forex sijui nini,
like wale wasi wanafanya do wanafanya ni legit, hawasemi mahali wanatoa do.
Yeah.
hawasemi. Wewe unashtukia tu msee ananunua gari, ashaanza amejengea madhake, yeah?
Ah, by the way ni hard sana msee akupatie siri yake ati mi napatanga pesa mahali fulani, hata yeye kuja nikuonyeshe.
Hata
Msee apata do, by the way ni hard sana kwambia hata mahali apata.
ni hard, very hard by the way.
In fact hata wengi hung'ang'ana kukataa. Unamwambia wewe unapata pesa hapa, anakwambia ah, hataki hiyo maneno.
Ah, si huko
Nataki ya. Huwezi ambia msee pale unatoa do, una get.
So of course ukiona mtu anatangaza,
ana hayuko huko, ni mtu wewe ndio target.
either wewe ndio target, wewe sasa ndio hiyo pesa. I think saa hii wase wengi hapo ndio wako
Lakini unaona kuna hii generation nyingine, wacha hii Gen Z. Kuna utu tungine tulikuwa tutoto, sasa hii ndio tunakuwa kuwa. Hawa watu ni wajanja mbaya sana.
alpha ndio wanaitwa alpha, lakini watu wadogo,
Unaenda kumdanganya, anakwambia ai, anakuuliza maswali hadi unashangaa hii.
lakini bado kuna mafala hadi saa hii.
Bado
Tunaona bado hadi saa hii ukiangalia bado kuna wale tu manini bado hadi saa hii bado hawajachanua, wako tu pale pale, wako wanafanya the same same nini, like unagongwa kwanza kama hii Kanairo, unagongwa mara ya kwanza, unagongwa mara ya pili, unashangaa kwani pia mtu ni doaz.
ni kweli, yeah.
Lakini pia wagongaji pia ni
Bado kuna
Pia
wajanja.
mafala, bado kuna mafala na
wanaangalianga level ya thinking vile unafikiria. Unajua huyo ni mtu kwanza anakupima, anaona huu ni fala, lakini unaweza kuwa hujui kuvaa, lakini upstairs uko fiti.
yeah.
Sasa msee akikuapproach, unaona design unamuongelesha, anakwambia zi ama wacha tu.
Ushaibiwa simu kwa gari?
Ah, sijai.
Ushai like kwa matatu hizi?
Kitambo ama sasa?
Ai, hata nini, time yoyote tu.
Unajua kitambo sikuwa na simu. Sasa singejua. Recently, unajua kuniuliza recently.
Ah, like ni con gani ushaigongwa hii Nairobi?
Ah, sijaibiwa, lakini nimeona mtu akiibiwa, na si ati kwa dirisha, ujanja tu.
Like
Unaona ile ka ujanja kidogo kidogo. As in, tulikuwa tu unaona vile mnangojea gari stage, kumbe wenye mnaenda mko wangapi? Watatu. Wenye genuinely wanangojea si mimi nikaingia kwanza. Si sasa, si unajua gari, unajua kuna gari zinakaanga before zikuje, so unakuwa we, so pia wewe unakimbilia juu unataka kufika haraka, eh? Sasa mimi niliingia kwanza. Jamaa alikuwa nyuma yangu, si watu wameanza kubishania kwa mlango, pia ameingia amekaa kidogo kidogo, unaona jamaa anahepa, unashangaa huyu jamaa si tulikuwa tumengojea gari, sasa gari imekuja, badala ya ingia anapotea. Mzee alikuwa amekaa hapo mbele, nadhani alikuwa kwa hiyo alikuwa kwa hiyo nini, alikuwa kwa hiyo deal. Penye gari imeanza kutoka, ndo mzee anaanza kusema ati oh, na kwani huyo jamaa amehepa kwa nini? Yeye tu ndiye hakuna mtu ako na shughuli.
Oh, ameanza kuuliza maswali sasa.
Sasa si hakuna mtu anamjibu juu unajua kwa gari hujui mtu ni nini, huwezi anza story na mtu hivi.
Huwezi anza kujibu mtu
Tukaenda kitu 100 meters, mzee akarudia tena. Na huyo mtu si simu ameiba. Mimi nika yangu iko. Jamaa kuangalia hana simu.
Sasa jamaa mwingine sasa.
Ule jamaa tulikuwa tumengojea na yeye gari. Ule mwenye aliingia sasa nyuma ya jamaa ameangalia ameanza kuuliza, "Ga, jamaa ameiba simu." Kitambo driver, alafu driver ni mjanja. Hakusimama hapo. Alienda kama alisimama huko mbele. Jamaa akashuka kurudi, hata hakupata jamaa.
Na huyu mzae
Si mzee ako kwa gari tu. Sasa ndio unashangaa huyu mzee amejua aje huyu jamaa ameiba simu.
Lakini hata mimi nimekumbuka nishaikoniwa bypass. Mimi niko tu bypass nateremka sawa. Mimi nakumbuka nilikuwa pale, nilikuwa nafanya job pale na huko Kamaki sawa. Sasa mimi niko zile za nishalipwa. Sawa. Nilikuwa nimepanda kidogo alafu nikapewa 10K. Unaget? Sasa hiyo 10K nikaweka kwa mfuko. Sasa mimi nimeteremka na bypass.
Sasa hiyo ni cash.
Niko na cash. Na niko na kasini, nilikuwa na kabata tu. Kitambo tu. Naona niko nimeteremka. Niko na tuktuk, nikapata tuktuk, baadaye niende kwa nyumba. Nikasema acha nifike uje. Nifike uje, si ile tu joto. Niko tu na kale ka joto.
Kuna tudo unaenda kurudi
Niko na dole sana nimeenda kuro. Sasa mimi nikasema hata tu si nikae kwa hapo, nilikuwa nataka kuingia kwa nyumba, sikuingia, nikateremka sasa mguu. Na nimeshuka tuktuk. Kwenda kufika pale, kuna klabu nyingine ilikuwa hapo hivyo inaitwa Vitu. Fika hapo. Salimia mambo kwa sana. Mimi nakuanga Family TV, sijui kama unaweza kumbuka Family TV. Sijui kama unaweza kumbuka Family TV. Ndio tu mahubiri tupu.
Ni kama GBS.
Mahubiri tupu. Mambo. Sasa mimi nakuanga Family TV, tunaambianaga chakula, hata ile lori iko pale inaoshwa, na kuna lori inaoshwa. Sasa niko zile za Sasa nikusaidia aje? Tunaenda Children's Home, watu wa maana wanajua mpaka Children's Home. Sawa. Mpaka wapi? Mimi nikaona hani watu wanasaidia. Na wako na lori inaoshwa hata imejaa unga. Najiuliza, unaosha gari inaoshwa ikiwa na unga.
So, ikiwa na unga.
Lakini wewe akili ya
Akili yake haiko huko.
Mm.
Sawa. Nikamwambia iko. Akaniambia hata naweza kufikisha pale juu naenda hivi. Akaniambia wacha imaliziwe. Wewe nitakufikisha pale utaonyesha hii ya kuteremka. Pia ni sawa. Akaniambia, hey, ndio tujue kuna watu wajanja. Akaniambia sasa mimi nilikuwa naenda kuona anafanyanga ameibiwa, unaona? Ameibiwa sijui cherehani, unaona?
Mm.
Ameibiwa cherehani na yule mtu alimuibia, yule mtu alimuibia cherehani ni mtu mwingine, lakini yule anasema ni bibi yake ali
Aliiba.
sawa. Na mtu anaita mpaka jina langu, Joseph mambo.
Alijua aje unaitwa?
Mimi sasa sijui alijua.
Mm.
Sawa. Mimi kwenda hivi
Anakuita jina.
aliniita jina langu. Sasa unajua nikamwambia wacha nifike pale nikuu. Nimemwacha hapo mimi kwa sasa mimi kaanza kuteremka. Kuteremka nikapatana na jamaa mwingine. Nasikia venye aliniambia, mama, sio hata unisaidie na mia.
Mm.
Nataka kwenda kutoa bradhangu alisema bibi yake ndiye alikuwa amemwibia, lakini alikuwa anasema bradhangu ndiye amemwibia, nataka kwenda kumtoa polisi.
Sasa ametwist.
Ametwist.
Sasa huyu ni mwingine ama ni the same same person?
Unaona mtu mwingine. Unaona hata nilikuwa naenda Children's Home nikajua hata nimepata na mwingine, hata kuja nikuonyeshe. Unaona? Kuja nikuonyeshe huyo mwingine hapo. Najaribu kumpata na simu simpati. Nikampeleka kwa yule, kumbe wako pamoja. Jua aliniona tumesimama na huyu, kumbe ako mbali. Nani?
Ana observe tu.
Kukuja akaniambia, washanikoroga. Kila kitu kenye uko nacho pea huyu. Hapana, mwenyewe unaona yeye kwanza ndio ni wa trust. Akaniambia kaambia huyo jamaa sasa wako wawili, akamwambia wewe kila kitu yenye uko nacho patia huyu. Akanipea 5,000 na simu. Akamwambia wewe enda mbele. Wewe enda mbele. Si ameenda mbele, sisi kwa nyuma niko na 5,000 na simu. Tukaenda tukafika Rauda. Fika ana story mingi kijana tunaona kuna kitu kimefunikwa kweli. Mrogi anawatafuta.
Sasa amekuwa hadi pastor sasa.
Sasa mimi sasa unajua sasa ndio nimetoka kwa TV. Mimi nimeanza kunyenyekea, nimeona yule mpa.
Oh, ni pasi.
Kufika Rauda tukasema vitu zako zenye uko nazo na yeye mpe. Mimi nikatoa 10,000 nikampea na simu. Tukaanza kupanda, Lucy kwa nyuma. Kumbe yule kwa nyuma ashahepa. Sasa kuenda tukaenda kufika pale karibu miti point, akaniambia angalia ile gari na usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma utakuwa road.
Wewe kwani upigi hesabu wewe?
Hakuna hesabu napiga. Sijui nini walikuwa wamenipea. Unaona? Mimi nimeanza kupanda. Huyu jamani kurudi amerudi. Amehepa. Unaona? Sasa mimi napanda. Nimekaa kwa lori, wale watu wanaosha gari wanashindwa huyu ni nini ameangalia tu gari. Haangalii nyuma.
Eh.
Na wananijua.
Eh.
Mimi mara sasa wananijua nini? Kwani kuna shida? Kuangalia nyuma. Niangalie tu gari. Mimi kukaa nikakaa nikakaa nikaona gari imemaliziwa na mtu amechukua lori ameenda.
Na iko empty.
Sasa hapo nimeangalia nyuma. Naona hakuna mtu. Watu wenye walikuwa hapo nikamwambia sijui nini, wakaniambia umekoniwa. Mimi nikoniwa design kama hii. Mimi naona tu lori iko empty. Imeoshwa mtu mwingine, nimejua huyu mtu nimeenda nikamwambia, wewe ndio unaenda. Hata watu wa maana kuja sasa. Nini? Acha ujinga wewe. Yenyewe nikaona ni ukweli, huyu sio yeye mwenye tulikuwa tunaongea na yeye.
Eh. Mm.
Unaona?
So unakumbuka ile mlikuwa mnaongea na yeye?
Yeye
Now
kuna saa mimi nilikuwa na so nilikuwa na face kama unajua nimewaona. So nilikuwa nawajua. So mwenye alikuja ametoka tu huko, hata alikuwa anashika tumbo hivi, alikuwa kula kanyama. Na ile karoli yake. Iko sawa.
Mm.
Mimi unafanya family family gani? Nikamwambia tumekuwa na tulizo gani? Mimi nikaona lori imepanda hivi. Mimi nikarudi mpaka Rauta.
Sasa unaenda mbio.
unaenda kuwatafuta sasa.
Sasa naenda kuwatafuta.
Sasa usharudi sasa nini?
Nimerudi nyumba.
Factory settings.
Unaona?
Nasikianga ukiongea na msee unarudi nini, ndio maana wanakuambianga usiongee.
Alafu najua huyu alikuwa alienda tu amenipea haki. I think hapo ni perform.
Lakini kwani wanatumianga nini?
I think
Hiyo yenyewe yake kusalimia wewe inakushika, lakini yeye mshiki.
Sijui. Mm. Haiwezi muaffect yeye.
haiwezi affect yeye mwenyewe. Lakini na shida yangu hiyo anakuita mpaka jina yako. Unajua amekuoroga, umemwambia jina lako wewe mwenyewe. Kwani anajua jina lako wewe mwenyewe?
Wewe ina happen aje? Like
Lakini kuna watu nilisikia kuna watu watumia namba.
Wewe
Kuna mtu anaweza kama unajua sema uko place ya M-Pesa. Mtu anaweza kama hapo hivyo, useme nini yako, jina yako, asikie John nani, si amesikia? Haya, sasa atatoka hapo. Unajua hujamuona, unajua watu ni wengi unapatana kwa duka. So mtu ataenda mbele yako. Sasa mnaweza patana na yeye, Jackson Mwangi, mambo, sitashtuka.
mm.
Nilikujua ukiwa mdogo sana. Ukiwa mtoto mdogo.
Eh.
Kweli. Kweli. Unaona, ashakujua jina lako. Sawa. So huyo mtu unaona obvious yenyewe ananijua.
Mm.
na wenye huambia mtu hadi story ya kwenu, ama hizo ni story za ajabu,
Nini? Si unajua mimi alikuwa unajua mimi hata sikukwambia.
Unaona?
Unaona wase wale wase walikuwa wananiambia si tunajua hata wewe si wewe mnakuwa na mama yako. Wanakwambia really about you. Reality.
ama ni kuchunguza kwanza, wachunguzanga msee?
Haizi chunguza.
Sasa wanachunguza hadi kwenu watajua watapatana na wewe.
Unajua sina kwambia wanakukoroga unapea story yote.
Oh, lakini wewe ukumbuki.
Ukumbuki, lakini wewe unaambia story yote. Sasa ukwambia story yote, sijui wanafanya nini, una come to reality. Unaona? Wewe mwenyewe sasa unajijua. Wanaweza kukwambia sasa unaitwa John. Si mamako anaitwa Jiko. Pale Gatundu. Unapita, unaona huyu mtu anajua. Sasa wewe sasa uko mzee kwani anajua. Una get? So anajua kila kitu hapo. Na uko nao sasa hii anakusalimia tena. Anashinda akisalimia mtu sasa anakuweka madawa tena. So anakukoroga.
So hukuona ule demo wa M-Pesa tao. Jamaa ameenda. Jamaa amefanya shughuli hata hadi ali withdraw. Akatoka, hakushuka stairs akarudi tena. Alikuwa anaambia dem nipe pesa yote iko kwa nini? Kwa counter. Dem anatoa anahesabu anampatia. Nipe juu alikuwa anauza hadi simu. Nipe ile simu. Ah, nipe hadi ile. Na dem anampatia tu. Jamaa akatoka akaenda. Kitu after kitu kama dakika 20 hivi ndo dem anagutuka, anatoka mbio. Anaanza kupiga nduru. Yaani wewe hadi unakumbuka ukimpatia. Eh?
Lakini Ai, hiyo yuko nini?
Inashindangwa.
Madawa tu. Hii uchawi uchawi.
Okay,
Hapo hiyo nayo si nini.
Hiyo madawa sijui ni madawa gani.
Sababu how comes wewe na yeye haziwezi muaffect.
Yeah, haziwezi muaffect.
Haziwezi muaffect. Siwezi. Kuna design nyingine?
Huko ona hadi kuna ingine hadi inaekangwa hapa. Hmm? Kama nini? Yeye akiongea na wewe, eh? Si anakupiga na hiyo nini?
Inakuwa affect.
Unaenda ukifanya zile vitu anataka.
Nasikianga hadi anaweza kwambia hadi muende kwako, umtolee TV, lapi.
Ah, si ndio?
Kila kitu atakwambia utafanya.
Wewe unaenda kwako unatoa TV.
Like ni kama ni ya kucommand eh.
Yeah. Mpaka niba na moyo, kwani unatoa vitu zako wewe? Na ni kuibiwa. Kazi mpaka gas ndugu yangu. Ni nini wewe? Ndugu yangu. Na siku hii jina unaambia, unajua niliibiwa.
Nikwambia unaniambia ni ndugu yako.
Unasema yako.
Ni wewe mzee ukapatana na yeye unaweza mkumbuka.
Nilikwambia
Hauwezi mkumbuka.
Huwezi mkumbuka. Huwezi mkumbuka.
Haya, na mchele. Ushawekewa mchele?
Mchele ni ngumu.
Ushai? Unajua kuna beshte yangu amewekewa mchele mahali. Alikuwa ananiambia alienda kutupwa na huku hivi na huku kwanza aliwekewa akiwa side za bypass eh. Akaenda kutupwa na huku, unaona ukienda Kahawa West na huku. Sasa hizo ana phone, ana nini hadi akubuki anything na ni usiku.
Na simu imeenda.
Unaenda kwa klabu kwanza unaona ukienda kwa klabu upatane na mademo wanakunywa peke yao.
Wachana nao.
Ogopa.
Wachana nao.
Enda bio.
Alafu upate hawana drinks. Yeah? Maongeo tu ndio mi.
Apiga mtuma story. Unaona alafu wanakuanga wamebeba.
Baya sana.
Anasimama anaanza kudance dance mbele yako.
Ndio muite
Kukoroga.
Ndio wewe uone.
Wanakukoroga.
Si ni kukupima sasa. Unajua wewe ukishaona, lakini hao mademo nini hata si dawa wanatumia.
mchele. Huyo dem
Like hao mchele ni kukuconfuse tu.
wanakuonyeshanga vile wao ni warembo, unaona? Alafu hawakujangi vile umekaa. Wanangojeanga ulewelewe kidogo. Eh? After chupa ya nne hapo ndo utaona dem anaanza kukuja kwa meza yako, ni saa ngapi? Anarudi. Alafu anaanza kudance dance hapo.
Na sasa hiyo umeiva.
Sasa wewe ukiona dem uangalie kwa meza,
Unaangalia haga unaona hapa sawa.
na kwa meza yao kuna mwanaume ni madem tupu, si unamwambia asi ukuje.
Unaona, wacha niwaambie wakuja kwa meza yangu.
Unajikoroga sasa.
Hello.
Sema neti yako leo imeshika.
Wanakuibia hata hawezi kuwekea mchele. Wanakuibia hivyo.
Wanaekanga, unajua wanaekanga kwa nini?
Mchele lazima.
Ni kama tap tap eh. Wanaekanga kwa tei.
Na kana diso vingi haraka.
Watakuwekea aje na unaangalia.
Si wewe kwani utaangalia TV ama uangalie kando?
Ude wacha hata kuangalia nini? Huyu dem si yeye alikuwa na kunaisha kidance. Sasa nakwambianga usiamke tu dance kidogo.
Shamba.
Ai, unaamka sasa huyu mwingine si kazi yake.
Sina shika tu nini class yangu.
Kwani unafikiria hivyo?
Kwani utadance na glass?
Unafikiria hivyo? Unataka dema anataka kusukumia kitu umeshika kitu.
We umeenda kwani umeenda na mentality ya kuwekewa dawa?
Kwani wewe ukimuita unaweza ita mtu atakuwekea dawa kwa meza?
Bana.
We huna hiyo mentality uko nayo saa hiyo ni ushateka.
Of course. Ukimuita wewe ushaona hii ni sure bet. Hii nayo, hii nayo nayo.
So huwezi jitoa.
Uweze jitoa.
Sasa unaona kama kwanza kama mkombogi, mnadugangwa wenyewe wote.
Lakini unajua tu uzuri utajipata asubuhi mmelala pamoja.
Wapi?
Kwani mtaenda naye?
Kwani mmelala wapi?
Ai. Atakubeba.
Wapi? Unajipata kwa mtaro.
Kwanza pale kwetu. Eh? Ujue ni kama wamejua hizi klabu kubwa kubwa siku hizi ni ngori. Eh? Ona kama Alfaka huwezi uziwa na chupa. Unapewa na kan. Sasa kitambo hiyo kakan unajua ni kadogo. Kitambo aingize, atakuwa
In fact hata mtu anakunywanga pombe na nini na chupa huwezi wekea.
Huwezi mwekea.
ni ngumu sana. Sasa jamaa walikuwa wakunywa tu makeg. Sidem akaingia. Ni usiku, ni hii masaa mnafungiwa kama mbuzi. Jamaa ni wale majamaa yani hatakangi kuona matako mbele yake. Eh? Dem ashaingia ashamuita.
Wamekaa na yeye ni nini, amembaia hadi pombe. Wameenda kwake kwa nyumba. Unajua jamaa simu ina sasa the following day simu inapigwa, sister yake anapiga. Unajua wanaishingi ploti moja na sister yake. Anaenda kuamsha jamaa aende job. Eh? Jamaa yuko. Kuchungulia hivi ni kama alihama.
Hakuna kitu kwa hao.
Eh, unajua amechungulia tu hivi kwa dirisha hakuona jamaa. Sasa anapiga simu, anapigia sasa wewe mwenye klabu. Muuliza, "Wewe na umeona nani?" Eh, si alitoka hapa, alitoka hata kitu saa 8. Hayuko kwa nyumba. Jamaa ametafutwa. Ametafutwa. Alafu ule dem alifunga hadi nyumba. Alihamisha vitu na akafunga nyumba. Sasa wewe si ukiingiza hivi unasikia kuna kifuli. Kuangalilia kwa dirisha unaona hakuna kitu kwa nyumba.
Kusafishwa mbaya.
Eh, jamaa alitafutwa. Simu yake haingii, nini nini haingii. Sasa si wale majamaa curious nini nini tuvunje nyumba ikavunjwa. Jamaa amelala kwa maji. Mahali kwa kakona ajisikii. Kwa hiyo nyumba hakuna hadi nguo.
Kila kitu.
Dema wewe hadi manguo.
Alibeba hadi nguo. Unajua alikuwa msee wa tusuti tusuti. Alibeba hadi carpet.
Yeah?
Na akafunga nyumba akaacha jamaa amelala.
Kwani kwa hizo vitu hao wengine walikuwa wapi? Manimba.
Si ni usiku. Sasa sikia ametoka klabu saa 8.
Kwani alikuwa na gari. Mpaka vitu za nyumba.
Hayo wanakwanga wamejipanga.
Wanakuwa wamejipanga, si wako na mtu wao.
Ai.
Yeye akipata jackpot anapigia jamaa. Wewe si ukuje mahali fulani fulani fulani.
Lakini kabla kuhamisha vitu si hiyo ni
Ni muhimu sana. Alafu unajua lakini nalingana. Kwani unaishi ghetto?
vile kwanza yeye sababu vile hadi gate zilikuwa zimefungwa.
Ai, wewe unacheza na watu wewe.
Lakini unajua kuna watu wanatoa vitu zako unasema, na bro umehama usiku kwa nini? Umetumaanisha kazi ya ujinga sana by the way. Unahama usiku. Sasa hiyo umelala kwa maji.
Eh, jamaa alianza zero.
Hiyo ni mbaya by the way. So,
Lakini ama dem sahi kwanza kwenda kwa club kuteka dem ni
Eh, sahi ni tricky.
ni tricky. Tricky.
mbaya sana. Huwezi jua dem anakunini.
Ni tricky. Unajua wanakukoroga akili.
Anakuanga amekuseti. Kwanza mademu wengi unaona ama mademu wengi wa hizo manini mchete na nini. Anajifanyanga zake zimeshika. Wewe ile time yenye unafanya nini? Yeye anajifanya yeye alishalewa kitambo.
Yaani kupimia.
Wapi? Unafikiria amelewa?
Wewe hukuona ile siku fulani tulikuwa Alfaka. Huyo dem unaona mali tulikuwa tumekaa? Eh? Kulikuwa na madem watatu na mbaba hii side na dem fulani. Sasa sisi tuko shughuli yetu. Tumekunywa, tumekunywa, tumekunywa. Out of nowhere dem akaanza kubonga na ule jamaa tulikuwa na yeye. Anaanza kumwambia yeye story story. Kidogo kidogo dem ashaanza kusema jamaa alikuwa anataka kumrape.
Getting tena.
Yeah. Ati unanifuata hadi kwa choo. Na jamaa hajaamuka. Unanifuata hadi kwa choo. Eh, nilileta shida. Eh? Hadi mabonsa wakakuja. Ye, huyu hata muulize ule waiter, nadhani walikuwaga na huyo waiter.
So anakuwa amepanga.
Hata ulize ule waiter, nilienda choo, huyu jamaa akanifuata, alikuwa anaanza kunichungulia chungulia kwa choo. Eh, sijui nini nikamwambia.
Na wengine anasema yeye
Waiter anasema kama mjinga.
Unajua amepambana basi.
Niliuliza huyo waiter. Si huku kuna kamera? Tuitiwe manager hapa. Twende tu review hizo cameras. Eh. Kama jamaa ameamuka kwa hii kiti amefuata huyu dem kwa choo. Eh? Hata mimi mwenyewe nitawapatia.
na kuna mademo na guts. Imagine kuna dem anaweza kufunika, yani anasema umemfanyia kitu na yeye hata hujamwamini.
Mbaya sana.
Bana.
Anajua kuna kamera.
Eh. Sasa yeye hakuwa amepiga hiyo hesabu.
Bora kuna nyumba.
Hebu imagine mse kama huyo muende na yeye kwako. Anaweza atoka nje kama amepiga nduru.
Umemrape. Na huwezi jitoa.
Na hivyo hivyo ndo wanaume wanafungwa huko.
Lakini unaweza jitoa.
Utajitoa aje?
Aje kupiga.
Sasa msee amekaa kwako. Sasa unamrape aje?
Kwani kukuja kwako ni issue?
Kukuja kwako kwani amekuja kukupatia?
Kwa lazima akupe.
Ai. Sasa ni kwani namrape aje?
Ah, not unless useme mahali unaweza jitoa labda nini mwende hosi.
Aangalie.
Angaliwe.
So in short mtaka ni
Na yeye hatakubali.
Of course kama hatakubali hiyo sasa si kumaanisha sasa tukienda way ya sheria akikataa ina maana gani?
unajua bado wanaweza nini? Unaweza sikia daktari amesema hey, hapa pame.
Lakini sasa si not unless,
So
Ujue kwanza ule demu kitu ya kwanza si vajo.
sitafungwa.
Unaona?
lakini hata kama si bado okay,
Sasa lakini unajua hata kama tuseme juu alikuwa anataka kukuframe, eh? Unajua siku ya kesi si anaweza enda akuliwe. Ndio aseme semen ni ya inafanyiwa hadi DNA.
Lakini tena hata kama si bado unajua pia kwani kwa koti wenye wako au wajui watu wanachezanga hizi game. Like okay, unaona tukiongelelea story na rape, eh? Rape sana sana kuprove ati mseme kurape inafaa kuonekana damage, like ulifosiwa, una get sababu hauwezi niambia ni kama saa hii tu si unasikianga hata mtu angekupiga kofi uende uchukue P3 na ijajichora ni ujinga uko nayo.
Yeah. Nataka kuwa na damu.
Lazima kwanza uonekane umepigwa kofi, yani umevimba hapa, so unaenda unasema amenigonga wapi, lakini nikupiga kofi alafu hata kwenda kusema mimi nitakuuliza kuna huyu jamaa ananiframe, huyu
Lazima
Yeah.
jamaa anionyesha ni wapi nimemgonga, hauwezi nionyesha mahali hajajichora. So the same same way na dem akitaka kukuframe, not unless maybe either kuwe alibleed, unaona, ama kuna damage fulani, sababu sasa hiyo ni kufosiwa, si ati ni kitu alikuwa anafanya willingly. So lakini huwezi niambia
na kama ni kufosiwa lazima kukuwe na bruises juu hakuwa wet.
sio nasema sasa, huwezi niambia msichana ako tu sawa, alikubali kila kitu, alafu anaanza kusema okay. Ingekuwa hivyo by the way, watu wengi sana wangekuwa wamebona hizo shit, sababu saa hii especially kwanza kama wenye wanauza, hiyo ndio strategy wangekuwa wanatumia basi kwa maclients.
Unanunua alafu unajua ukinunua unajua pale unajua pia witnesses wana nini, yeah? Pale kwa kununua unajua si ati huyu dem anauzia kwake kwa nyumba, si ni mahali kuna watu wengi
Lakini pia
Kuna sana uziana kwa nyumba bado.
imagine dem, hebu imagine hadi hii dem ametoka kwake amekuja all the way hadi kwako, alafu anakuja kusema umemrape, alikuwa amekuja kudu.
Si ndivyo nakuwa nakwambia. Yaani msee hawa sasa hajawahi muona, ametoka from nowhere kwenye alikuwa ametoka come through, sasa amesema unamrape.
Dem anakuja anakwambia alikuwa sleepover, alikuja sleepover, alafu anasema so pale inaonekana hapa either kuna vile mlikosa maelewano, lakini the first place yeye alikuwa amejileta.
Amekuja Unamrape.
So hapa kulikuwa na vile mlikuwa mmeelewana, labda mmekosana, ndio maana anageuza nini, sababu najua pia hata kama ni sheria, pia sheria inaangalianga both sides. Haiwezi angalia tu vile dem anasema, lazima pia iangalie huu dem ulipatana aje, huu dem wewe
na alifika hadi kwako,
ulimuita akakaa. Haya, huu dem hakuwa amekuja kukutembelea atoke, ilikuwa usiku, hata mle alikuwa amekuja sleepover,
alifika 6 jioni,
alifika 6. Sasa tunaongelelea story ya kesho asubuhi. Haya, huu dem kwa hiyo plot yenu usiku mzima kuna mtu alisikia nduru? Hapana,
Koti inaangalianga by the way.
si ndio?
Sasa ni kienyeji.
Hakuna mtu. Kuna mzee huyu dem hakupiga nduru?
Labda kuwa anakuchukia.
Hapana. Alafu sasa hakupiga nduru na waniambia ulilipiwa.
na akisema ulikuwa umemgag.
Ni sawa, lakini bado hauwezi toka kama umeenda kotini ama umeenda kwa polisi, lazima pia maneighbor wako involved wajue kuna kitu ili happen jana usiku hapa, kuna kitu ili happen hiyo time.
Sisi ni kienyeji.
Unaona, sababu ndio nimekwambia aje, pia uconsider kwa koti pia wanajua kuna watu wengi sana wanaelewana, alafu baadaye wanarukana.
Wanarukana.
So wewe unaweza amua kuframe say. So lazima kwanza tuiangalie na njia zote, tuangalie wewe hapa we ulijileta ama ulifanya. Sasa mahali penye kanaweza kunini kupeleka vibaya ni ama boy wenye uenda kwa madini
Sasa hiyo ndio noma.
hiyo sasa
Ikiwa
Lakini sasa bado hata ni tricky hiyo bado. Bado ni tricky. Huyu msee juu umetoka bado from nowhere pia eh.
yeye alikuita kwake, lakini anaweza sema alikuwa amekuita kaa beshte, alafu ukaamua
Maybe amekuita kwake. Kabisa lakini ukaanza kumrape ya.
wewe ukaamua sasa
kutake advantage,
Labda kesi kama hiyo lakini bado ni tricky. Huwezi fungua hivi hivi.
bado mtasumbuana.
Eh? Huwezi fungua hivi hivi.
Lakini sisi maboy hatunaga bahati.
Hiyo kupangwa hivi hivi ni defile peke yake.
Lakini
Peke yake. Hizi zingine utakesi by the way.
Hatunaga bahati. Sasa hata kama ona defile, yeah? Wewe umeenda umepata dem. Unaona shule zikifungwa ni nini, amekuja ameweka makucha, ameweka nywele.
Sasa unadhani ya mtu.
Dem ako na mwili, yeah? Kama ya mtu wako 30. Unaona? Si umemkatia, na unajua ako na simu. Unajua sisi enzi zetu tukisoma hakukuwaga na mtu alikuwa na simu student.
ungepata msichana tenje.
Siku hizi mtu ako na simu kali hata kushinda yako, alafu unamkatia anaingia box. Ule dem amefungiwa pale sijui miezi ngapi, akona kutu mbaya sana, eh? Umemkatia amekubali.
Ah, mtoto alikuwa na
Ujinga.
Wewe
Mtoto mgani? Wewe mtoto amezaliwa.
kwani na kwani inaanza baadaye hiyo kitu inaanza miaka ngapi?
Mtoto amezaliwa. Wale matiti huwa anakuwa
kwani akianza kwa nini ananyesha?
Unajua matiti inaanza mea lakini bado
tena kwani feelings ni
asilia na watu siku hizi hata watu wanyeshi lakini bado wanafanya nini?
Ah, nani? Kwani dem anaanzaga kunyesha akiwa na miaka ngapi?
Watoto wadogo. Miaka ngapi? 9.
Na 12 ni mingi sana.
And 12 by the way. Sasa ngapi?
Hapana, 12 ni mingi.
labda kupenda msichana hapa angetuelezea vizuri.
Sasa si umechukua demu umepeleka kijani, umepiga yeye miti, umepiga miti, eh? Alafu sasa si madhake anatokea hivi nini nini, kwambia wewe unalala na mtoto, eh? Wewe utajitoa aje kwa hiyo ngori?
Unaweza jitoa?
Aje?
Si unajua obvious hakuna sasa okay ataprove aje?
Acha ujinga, eh. Unajitoa wapi?
Si ni mamake amekuona.
Wacha nikwambie.
Eh.
As long as ana ID. Sasa koti haijuangi kama wewe ulikuwa unamuona kama mtoto mzima, kama mtu mzima.
Baba, okay. Sasa unajua tutaenda pale kotini niseme ndio mimi. Huyu anasema ni laana mtoto wake. Laana mtoto wake. I want to prove.
Tunasema tuseme ulipatwa.
Kwa kuwa umepatwa. Si bado utaruka?
Lakini aje.
Utaruka aje? Na umevaa nguo watu wakigonga mlango.
Ah, hiyo ni
Tena wacha hata kuvaa nguo. Ulikuwa umefunga mlango na mtoto wako ndani. Ni nini wanatuambia?
hiyo ni noma, hiyo ndio noma.
Unajua amekujua kwako. Sasa tuanze hapo. Alikuwa anafanya nini kwako? Sasa Timo sasa kesi yake anataka kusema kuna vile unaweza explain kwa koti ati huyu demu anakaa mtu mzima. Huyu demu anakaa mali.
Ah, mimi naweza uliza judge.
Oh, demu.
Unajua kwa koti imekubaliwa kuongea anything. Muulize hata wewe judge, akuwe ni mwanaume. Muulize ukiona huyu utamuita mtoto kwa streets.
Okay, swali ni wewe unaangalia na macho.
By the way, huwezi jitoa hiyo.
Huwezi like wewe unapima watu na macho wewe.
Huwezi jitoa.
Okay, unataka sasa jaji sababu yeye anaona huyu msichana ni mkubwa kuelewa.
Si ndio?
Ni noma, huwezi jitoa.
Haiwezi.
Huwezi jitoa.
Hapo naye unabebwa vile inafaa. ID ndio proof.
Hapo unabeba.
Ungemwambia kuja na ID.
Sasa utaendaga kila saa ukisalimia demu unamuuliza kama ako na ID.
Sasa hivyo ndio unafaa kulala.
Lakini unaweza kaa miaka 2 utoke.
Hivyo ndio unafaa kulala. Utoke wapi?
Ile ya president ndio aje.
Pardon. Kwanza asikie ulilala na mtoto
Lakini kama ni demu akitumia miaka 17 18, nasikianga nini huko alese? 17 ama 17 ama 16.
Msichana bado anaweza sema nitaenda kujinyonga.
ama ulale. Ona.
Ambie nani? Apigwa kofi na mama.
Unajua
Kwa ni mtoto.
Akisema unajinyonga si anasikia unaachiliwa, unaachiliwa.
Kujinyonga nini? Wapigwa makofi unajua nani? Wapigwa makofi.
kitu ya kwanza ule mtoto hafai kuongea hata nini.
Kwa nini?
Ujue wacha nikwambie, kama uko below 18 years, wewe huwezi simama kwa koti useme kitu.
Hawezi hata testify.
Wewe ni mtoto.
Yaani on behalf nani anaongea?
Sasa ni mzazi ndiye anarepresent.
Sasa mzazi hakuna kitu alijua tulifanya.
Sasa mzazi mtoto anaenda kusema mimi napenda huyu kijana anapigwa kofi.
Na guess. Ah, sasa anasema atajiua. Kuna kujiua umetolewa.
Si ajiue.
Si kitambo ilikuwa hivyo.
Unapigwa kofi ingine. Anapigwa kofi ingine ananyamaza. Atajua.
Mimi si kuna mimi ndio nilikuwa na yeye kitambo tu sema atajiua. By the way, mimi niko mbele kwa chief.
Ilikuwa imefika, ilikuwa kwa chief, sema kwa chief lakini si kotini.
Niko kwa chief, kwa chief. Kwa chief. Sema lazima ajiue. Huyu mtoto wangu. Mwachilie. Na ni kwa chief.
Lakini sasa hiyo ni kama wacha hata kwa chief.
Kwa chief unajua
Hiyo ni kama tuseme mko kwa sasa ndio mnasumbuana na madhake anataka mwende mbele.
Eh.
Sasa ni kuongea mnaongea, mtoto aseme Mimi mkimpeleka mbele mimi najiua. Unajua madhake anaweza angalia aone. Sasa hapa naweza lose nini mtoi sababu yako. So wacha niache hii story. Wacha hii story iishie hapa.
Ama akwambie leta leta ngirimbao hiyo story.
Mwambie leta kitu, hii story iishie hapa.
Kuna rafiki yangu
Lakini ikifika kotini, hiyo hakunanga kuelewana.
bado unajua msichana ataenda mpaka anaambiwa, unajua unaambiwa check, unajua kuna jamaa mwingine rafiki yangu ni wa Murang'a, sawa.
Wapi kwani hata
Sasa aliishi kwa hiyo different, baadaye alifungwa 4 years. 4 years, unajua wakati okay, unajua lazima ukesi. Lazima ukesi. Sasa alikaa huko sijui 3 years. 3 years.
Bado kesi ikiendelea
Unajua ule hakuwa anaenda kesi. Sasa wale wazazi wa ule jamaa alikuwa anaambia yule dem usiende. Unajua msipoenda
kwani dem ndiye alikuwa anaenda ama wao wenyewe?
wao wenyewe ndio walikuwa wanaenda.
Oh, walishaelewana sasa.
Walishaelewana. Sasa unajua asipoenda bwana kesi inaisha.
Kesi ina
Lakini yule dem kabla, unajua mwanzo mwanzo ilikuwa moto, sawa. So huyo dem alikuwa anaambiwa na wale nini kamba ujafanya unajua. Sasa alikuwa na kamba anajifanya nani, ndio maana walifika place wakaelewa. Sasa kila time akikuja anataka kujinyonga. Sasa unaona sasa hii ni ujinga. Unataka gani mzee afungwe wangu akufe, unaona?
akufa.
Sasa ndio wakaelewana. Sasa hapo wanaenda kesi. Hiyo kesi huyo jamaa aliachiliwa after 4 good years.
Na ni ukweli alikuwa amekula udem.
Ni kweli, ilikuwa sure bet. Ilikuwa kweli, sasa alikuwa na mtoto pia. Alipata mtoto.
oh, dem alipata mtoi.
Alipata mtoto.
Lakini kabla upate but saa zingine tunaonanga ni kama ni nini.
Unaona sisi
Okay, imagine wewe ni mtoi wako.
amekuliwa.
Umempata na kijana na hajafikisha miaka.
Ah, ni example.
Kama niko na msichana.
Ni eh.
Au ungesema kama nimekuwa na msichana. Kama niko na msichana, umweke mimba, tuseme example na nani?
Ah, si hata si mimba.
Acha kupatiana example.
Umweke mimba.
Patiana hata example na taifa.
Ama ni
Ama timu.
sasa tuseme
Amemkula tu hata hajamweka mimba.
ukule timu yako au mtoto wako
Ah, mtoto wako. Na wewe ujue.
hajafikisha miaka umkule, anakupeleka kama shetani.
Eh. Kwa nini unalala hivi?
Unaona
Yaani huyu unataka aachiliwe lakini ikikulalia wewe.
Utakuja moto.
okay, unajua mtoto wangu akisema mimi nitajiua, hakuna haja mtoto wangu ajiue.
Utafanya.
Mimi nasema timu achilie roho safi. Kuna haja gani ruhusu mtoto wangu? Who you lose by the way?
By the way, sometimes inafikanga mahali unaangalia.
Who you lose? Who you lose? By the way, unajua, okay, unajua ile kuna design nyingine unaweza kuwa unapata unapiga mtu kofi ya nyamaza, lakini uone enyewe hii ni real. Hii ni real.
Uone nitakuja kufanya mess kubwa.
Unapata mtoto wako amejikatakata huku, amejikata nini? Unaona yenyewe hiyo.
Unapata by the way unapata mtu huyo amefanya mess kubwa kuliko yenye ulikuwa una protect.
Unajua sisi tukiwa Bungoma, Tukiwa Bungoma kalikuwa ka weekend weekend, tukaambiana ni aje.
Yeah.
Juu hatuwezi fika Bungoma town. Unajua tulikuwa mbali mbali na Bungoma town. Unaona tule sasa tutown tudogo tudogo kulikuwa na klabu. Sema acha tuingie hapa badala ya kuenda Bungoma ni mbali, unalipa fare tuchwani. Tukaingia hapo, sisi ni madrinks zetu madrinks. Ni mademo kaingia. Waliingia mademo wawili. Sasa hiyo tuko mbogi ya mtu kama saba. Si, unajua vile mnaambiana hii cheki nini nini nini. Mademu pia wakakuja wakaitisha. Wakaanza kuku. Aya, jamaa fulani akaambia waiter apelekea wale demu kile wanatumia. Kamshahara kalikuwa kameingia. Tulikuwa moto. Tukakunywa tukakunywa tukakunywa, masaa ikafika saa 5. Mademu akadai kwa yule jamaa alinunua akasema hapana. Niende nini nini. Wakasikizana na mo. Najua hawezi rudi na yeye job. Juu tulikuwa tunalala huko tu. Akaona juu kuna tulojo hapa nyuma.
Wacha ni so wewe uko hapo sasa.
Wacha nichukue kama si mimi niko kwa mbogi.
Kwani hutaki ude mwingine wewe?
Mimi singelala huko, si nilikuwa naamka job asubuhi mapema. Sasa sisi tukaenda tukaacha jamaa. Jamaa amekula dem, amekula dem, amekula dem. Unaona vile tuliamuka? Eh? Kitu saa 1 hapo jamaa alikuja mbio. Eh? Mbogi ya mtu kama 30 iko nyuma yake.
Makimbizo.
Eh. Ati amekula mtoto wa primary.
Ah,
Na unasikia wale madem wamejileta klabu wenyewe na wakajiitishia pombe.
kwani huo demo anatoshana aje? Huwa prima.
Dem bigi.
Watu wanakuwa wanakuanga hivyo.
Bwana baadaye unaweza kunanisha nini demu na mamake. Watu wanakuanga hivyo.
Ati dem alikuwa class 7.
By the way.
Eh.
Jamaa ameletwa mbio, hata hakuzunguka gate, aliruka fence. Sisi tukatoka. Majamaa wakatuli, wacha kesi zianze. Chief alikuwa na daily ako huko. Jamaa aliambiwa wewe,
Jamaa okay, washajua jamaa sura.
si ndio? Unasikia hata ni bahati hawakumshikia huko.
Angemuua.
Juu alisikia commotion akaenda kuchungulia. Kaona hii watu ni wao wanakuja hapa. Sasa si ni atoke mbio aanze kukuja mbio. Dozi aliona hapa hatuwezani. Aliambia kitu mpaka county commissioner, deputy county commissioner alikuwa ameingilia. Akaambia wewe huwezi saidika, kitu utafanya panga mizigo yako yote rudi Nakuru. Sasa the following day wakikuja wakaambiwa huyu jamaa tuliripoti hiyo kesi, ameitwa DOD aende afanyie nini huko kesi huko. Mmetupatia evidence yote, si tunajua ni jamaa ako Nakuru tu ametulia. Lakini alikuwa amepelekwa mbio.
Na nini haikumfanyia punishment yoyote?
Na hapana.
Kwa nini?
Sasa mbona wakupunish wewe? Ati si wewe ujenda ati shule ama uende klabu?
Baadaye club hata jaji anaweza angalia. Unajua huwezi kuja kukwambia mtu leta ID.
Na hata waiter alikuwa anasema
Tuseme mwenye klabu hapo ni kumaanisha mwenye klabu basi.
Hata ako lakini
hata waiter mwenyewe alikuwa anasema ama dem si mara ya kwanza wanakujanga wapi hapa.
So hapo watu mwenye ako na ngori,
Hata yeye si hata yeye alikuwa anasema yeye hakuwa anajua ni watoto.
mwenye klabu sasa hapo hata ndiye ako na ngori.
Yeye sasa hajui. Wewe kwa klabu utauliza kila mtu miaka yake na ama anasoma ama asomi.
unajua serikali haitaki kujua hiyo.
According to sheria unafaa kunini, unafaa kuitisha ID.
Haitakangi. Sasa haitakangi kujua. Sasa hivi kwa entrance sasa ID yako.
Kaloko. Kaloko.
Sasa unajua ni vile watu wanaipuuzilia, like huwezi uitisha kila mtu, lakini sheria, kulingana na sheria wafaa kujua kama kila mtu ako na ID before muuzie pombe.
Local. Yeah, ni ukweli. Hii ni reality. Unastahili kuitisha kila msee ID. Hiyo club hata inaweza fungwa by the way.
Sababu sasa hiyo ni kumaanisha wanauzia watu hii pombe.
Yeah.
Lakini mademo siku hizi, kwanza mimi shule ikifungwa
Una
hiyo maneno ya habari yako.
nini?
Oh,
Wewe unajua mtoto ni nani?
huwezi jua apatana na nani. Shule zikifungwa mimi sitakangi hizo maneno hata kidogo.
Si mwenye tu hizo.
Sasa
Sasa si hata university bado ni watoto.
kwani university ako na ID?
Si bado ni mtoto.
Lakini ako na ID.
Si amefika kweli?
Sasa kwa shida wewe.
Mtoto ni nini? Mtoto si ni mwenye hajafika 18, ni miaka.
Kwani si mwanafunzi afanyanga ufungwe ni miaka. Anaweza kuwa si hata unaweza kuwa wewe ni mwanafunzi lakini uliandikwa kurudia ulirudia.
Na ukiwa na ID na una ID, unaweza kuwa na ID na una ID.
Bado unafungwa.
Kwa nini?
Gava imjui kama ni.
Haijamtambua.
Ukiwa na 22 bila ID.
Nimekwambia bila ID huyo ni mtoi, sababu sasa gava ijui kama ni mtoto ama ni.
Wewe ni mtoto.
So akiwa kama hana ID sasa gava inaangalianga sasa according to vile wewe unasema ni uko na miaka ngapi.
So the best thing is to abstain.
Sasa sikoti ataenda na birth certificate.
What?
Sasa hiyo ndio inaweza kuokoa.
But kwa nini?
Si inaweza.
Lakini hiyo inaweza
Si pia ni document ya serikali.
baadhi, lakini unaweza kwa koti wao uitisha baadhi.
Kwani si unaipeleka kama evidence?
Sasa nani ndiye anapeleka?
Si dem.
Sasa hii uko wapi?
Odema akitaka kuokoa.
Sasa bado wewe unakula ugali pale.
Ah, wewe umefinya finya vizuri sana. Wewe kwanza hata ushafinywa pia wewe ushafinya finywa huko.
Masabuni ukiokota huko.
Yali malimo mangumi huko.
Ushapiga pigwa.
Ndio. Kabla ifike sasa unatoka. Ndio na kama ndevu naenda tiki.
So yani in short, yani unataka kusema so ukienda club umetulia pale na boys muone mademu anamtumia hivi na style.
Inadepend.
Unaona dem akijileta. Unaona ati dem ndiye ako na story zako sana. Hey, ndio unaambiwa kama deal ni safi sana, fikiria mara mbili.
Hakuna siku utapata dem anakuja kukukatia. Hakuna. Lakini ukienda uone ati dem sai ati yeye anajileta yeye. Yaani hadi anajihengithia anaanguka ndo umshikilie.
Lakini najua natural kuna msichana anaweza fall in love with you.
Lakini hata kuja hivyo.
Utakuja design gani?
Si atakuja hata anaweza kuongoja nje.
Lakini pale kwa club unajua utatoka asubuhi na
Kama amekufolia si atangoja.
So akikam through kwenu ni shida.
Na wale mademo kuja kudance kwa klabu, akuja mbele yako. Mbele yako anaanza kutingisha tingisha.
Na penye mimi napenda hivyo.
Sasa si huyo ni mtu wa yani anataka umnotice.
Anakuseduce.
Anataka umnotice.
So pia hiyo ni approach.
Yeah, hiyo ni approach bado.
Ni vile tu akuongelesha.
Lakini hujui ako na nia gani.
Hujui ako na nia gani.
Kuna wengine pia amekaa tu hivi kwanza, lakini sasa mademo wenye wanga si judge. Wenye wao kupiga manini masaida ya lapo kwa na kimzae pale. Kuna
Kuna tu jicho hivi.
Unajua
Mpaka ulimi, mpaka ulimi.
Alafu anaambia waiter, enda uambie yule jamaa akupe namba.
Lakini ukiona ako na kibuda hapo unaelewana. Unajua sasa pale unajua pia ako mboka. Sasa pale ni kapesa inafanya sasa na focus.
Na hao mabuda wao kuja klabu. Eh? Unajua ni wale wazee walitafuta kitambo. Eh? Yaani huyu mzee ameretire, ako na do, ako na nyumba, ako na gari. Yaani ako na kila kitu na hana kwa kupeleka pesa.
Naita msichana
Sasa kama wewe, eh?
kama itu ongeza pombe.
Sikia Mahati, kama wewe upatane na huyo mzee, uko na umetoka umekatia dem, eh? Umeamua kumpeleka form, si ndio? Umeenda umepatana na huyo mzae, mzae anaangalia hiyo dem yako anakuambia, kijana, unataka ngapi? Unipe huyu, unaweza mpea?
We, very fast.
Hapana, mimi sasa hivyo. Mimi nakumbuka kuna nilikuwa na huko kama kisuko kwa huko nilikuwa nafanya kazi huko. Na dada Dave. Dave mmemka wapi? Huko niko zile za nilikuwa tu pale tu muziki tu muziki. Huyo mzee mwenye club. Ah, ati mambo. Kuna kamsichana hapa. Si ufanye fanye kazi ya yeye, ulete akae pale.
Na ni demu yako.
Unafanya nini? Ni mdosi wako.
Ni mdosi amekwambia hivyo.
Ah, ni mdosi wako. Eh. Leta akae pale. Kule kuku. Sawa? Sasa unajua pale DJ box ilikuwa hapo, hapo kwa nini ya chicken hapo. Sasa nini iko huko mbele? Counter sawa. Nakuja tunauletea msichana kuku. Mimi ameniacha hivyo.
We?
Dem ashakubali kuenda.
Ameniacha hivyo. Sio mimi nakula kuku.
Sio umeambiwa kula kuku.
Sio mimi. Ndiyo. Akaenda pale. Sasa mimi unajua alikuwa funny by the way. Mimi akaenda naye pale akaanza kukunywa hapo unajua. Ipo bwana muitishia. Sasa pale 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 umeweka na chupa moja.
Ya kupiga seti.
Imejaa. Sisi kuku anakula, mimi kuangalia tu akikula kuku. Mimi nikafika aya.
Dem hata mchache.
Atuchat.
Alimaliza story yako.
Ako offline.
Alimaliza story yako kitambo.
Alikuwa offline. Sasa mimi muziki tu muziki tu. Ikafika nini? Huyo ikafika saa 8. Akakuja kaniambia lazima naenda. Weka kabisa. Shida. Unaweza enda kupumzika. Mimi si nika nini? Akapunguza volume yeye mwenyewe, sawa? Akapunguza volume. Ngoma imeshika nikaongeza. Kuongeza ndiye huyu. Bana. Wachana hiyo kazi. Wachana nayo.
Enda nyumbani.
Nenda nyumbani. Mimi si nimetoka pale, unaona? Unajua alikuwa kabisa ni kama ni
Na umuulize swali.
kuuliza mwenyewe, unaweza uliza bosi yako maswali.
Aweza alafu.
Sasa mimi nimeacha ngoma iko na nimeweka mix. Sasa mimi naenda nyumbani. Na ni club kubwa, iko club kubwa. So si nimeenda pale sasa, nimezua kabaka kangu karatibu, nimeenda kwa yule demu tena. Kwamba hivi ananiangalia hivi.
Dem sasa.
Si ni demu.
Anaona wewe ni matope sana.
Kumbe huyo mzee ashamtumia. Kumbe na ni kuku ni hii.
Akaona
Kama umepitia huko kwa madodo, analeta kuku hapa na ashatumiwa kitu. By then unajua huyo dem alikuwa NIBS College.
Huyu msee alimsomesha mpaka college.
After hapo bado waliendelea kudate.
Mimi na yeye tulikuwa tumeonana tu hiyo siku.
Hata
Hata nini?
hawezi kuongelesha.
Kuongelesha nini? Nilikuwa napiga namba yake busy busy. Mimi nilikuwa duka pale kapo. Napanda bypass mguu mpaka Thika Road.
Ungempeleka mguu.
Sasa unajua sasa na baadaye wote lakini nani alinipea 5,000.
Oh, huyo donga sasa.
Alinipea 5,000.
Wewe sasa.
Eh.
Oh, jua hiyo story sasa.
Eh, sasa msichana anaenda wapi? Wacha relax hapa. Basi unaenda nyumbani. Yaani mwenyewe ameniambia niende nyumbani.
Mm.
Wacha tu sisi. Na tutaona kesho, tutaona kesho. Na unaweza pewa kanyama pale wewe ukikula. Sasa ikaisha aje? Huyo msichana hapo today.
Na sasa huyo dem si angekuwa hata unajua madem wanaga asanti. Sasa si wewe ndio umempelekea form si
Hata angekutoka like
angekutoka.
angekwambia okay, angetoka pia hao, lakini at least angekwambia
Angekuexplainia alafu ile ametumiwa hata akwambie shika hii 500.
wacha hata hivyo, kwambie yako na maziwa. Wewe ishia tu, wacha tu nijaribu bahati yangu.
Yeah, ilikuwa by the way, no, from that day by the way.
Unajua kuna vile tu unaweza kuwa tu realistic eh, kwambie msee hapa na hapo unaweza kuwa na bahati, wacha nione.
Mm.
Unaona?
Najua hata labda wewe ilikuwa form ya uende umkule usiku moja alafu
Na unaona pale aliangukia nini?
Amebahati. Hata nilisomesha akamwekea mpaka leo.
We?
Na akapata mtoto bado. Okay.
mzae.
Unaona? Watu lakini masponyo wengine ni kama huko asili.
By the way, unajua mi by the way hata nilifurahia nini yake juu sasa mi hakuna place ningempeleka, unaona? Sasa pale maisha yake imebadilika, unaona?
Unajua kwa nini wanakuwaga serious na utu tudem tudogo eh? Mwanaume afikange menopause, bibi yake amefika menopause, anaenda kumgeuza hivi, anampiga kofi, bibi hataki.
Bibi hataki
Sasa huyu mzee atafanya nini? Yeye yuko menopause, bibi ako menopause. Si niendee damu fresh fresh,
Bibi amekuja joto inaenda.
inaisha,
inaenda inaisha,
Inaisha.
hatakangi hata kuguzwa.
hawezi taka hata.
Hii hata na siafu. Lakini mzae. Lakini hata ile mzae bado ako na nini, lakini bado anaamka tu mara moja. Na kuamka.
Akigonga kamoja ni hivyo.
Kuamka. Labda ainuliwe hivi. Ujiachilie.
Lakini mademu hupenda hao wazae, sababu unajua sasa huo mzae yeye
Yeah,
Ni kamoja tu.
hata anaguzisha tu.
rudisha.
Na wewe unamgeuza usiku mzima,
Wewe unamgeuza usiku mzima alafu unampeleka kwa kibadasi.
Hakuna kitu natoa. Baadaye pale ni surprise surprise.
Hakika zangu naona itakuja kuniua bwana. Itakuja kuniua.
Ni ma surprise tu.
Wewe unageuza the whole night alafu unamraukia na nini? Mzae.
madonda ya mia,
Na
Mzae ni kamoja tu alafu ndo hata anamtumia kapa 10.
anajiekelea. Anamtumia. Kama unamtumia Rwabe, fair fair.
Nakwambia enda ufanye shopping. Wewe mzae, msichana abugo hadi nyumba.
Sana kuiwa nyumba ni kukuzi.
So unamgeuza
unamwambia wa saa tutadu.
Lakini sisi kwa msee.
weekend, kama weekend unamuita Friday toka huko nini Monday, umemgonga kashi.
Toka mali amechapa. Hata mafuta ya kujipaka hakuna. Sana na alikuwa ameweka na makeup.
Ni mapenzi.
Ili mapenzi.
Saa zingine mapenzi ni ngumu, saa zingine mapenzi ni ngumu sana.
Eh, shetani.
To be sincere. Saa zingine ukikuwa kwa nini ya mapenzi inakuwa ni
Ndio.
Ah, unajua ukiwa understanding unaagi hiyo ikiwa shida, lakini shida ni ukuwe dem yani yako hivi hivi, unaona, lakini mtu anakupenda na roho moja eh, hata mkule shida aje, wacha hata hiyo kibandasi hakuna hata mia eh, mtakaa.
Mapenzi, una mapenzi ni tricky sana. Lakini wacha nikwambie ndugu yangu. Unaona tena? Demu yote. Pia ati kuna mtu anaweza temkiwa, eh? Wacha nikwambie. Ile life tunakaa. Example maybe umeoa, sawa. Hiyo bibi yako venye mnakaa ile maisha ya ile life ya ni kuangana tu, kuhangaika tu.
kuhangaika.
Unaona? Afu apate place ingine, ati kuna msee amejenga, eh? Hata tukue tu realistic. Kuna msee amejenga kila kitu na to make the matter worse, huyu msee anaweza shika simu yake hivi, mwambie kwanza nataka nikupe biashara, unataka biashara ya ngapi?
Mm.
Mwambie 500,000.
Do you think mtakaa na huyo dem hata kama ni bitch?
Ataenda very fast.
Hata kama ataenda, tuseme ataenda, lakini hata kusahau.
Atakusahau baya sana.
We ati wewe unasahaulika, in fact hata anaweza kuwa anauliza ulikuwa unaitwa nani?
We ati we atakusahau. We unaweza pitana naye hadi ona kuuliza wewe ni nani?
Wewe
Ati unawasalimia?
wacha mapenzi, by the way, mapenzi huisha. Na mimi kitu na believe saa hii, ukiongelea story na mapenzi na pesa, manze pesa iko na power ingine.
Inaisha haraka sana. We kuna fahamu kubwa sana.
Pesa inaweza fanya msee akusahau. In fact wacha tu kukusahau hadi ajamu na wewe. Hujamfanyia kitu akasirike na wewe, ashindwe hata ni nini alikuwa anafanya.
Unataka kuniambia wewe, unataka kuniambia tuseme umeoa uko na watoto wawili na huyu bibi yako naona yeye anaweza tafuta life kwa watoto wangu. Na nimepata place wanaweza kaa poa isome poa.
Wewe hadi una struggle hadi kusomesha watu hii.
Wewe. Watoto wako.
Una struggle hadi ku refill gas. Alafu msee anaona mtu anamwambia chukua kaka gari kwanga unaenda nayo.
Upeleka watoto shule.
Na mama kwako ametembea kiatu imeisha.
Na unanunua
Amekuwa rike. Ametembea miguu ndio inalia kwa
zile za Githurai.
Ati alafu nataka kuvumiliwa.
ati kuvumiliwa.
Wewe unaenda kuvumiliwa kwenu.
Mapenzi nini? Mapenzi nini?
Wewe sahi ni ngori.
Wewe.
Sahi
Na wewe ile siku yako itajipa upate pesa, atarudi.
ndio maana hakuna story na kurudi, anarudi wapi?
Arudi nini?
Sasa wewe na wewe ndio maana unaonanga aje mwanaume akishapata pesa sasa power inarudi side yake. Wewe ndio una decide, wewe nikuulize pia wewe sasa umetafuta do, ushapata pesa. Unaenda kutafuta mtu pia na yeye amebeat.
Hapana.
Ati unatafuta mtu amepigwa na maisha wewe. Tuseme saa hii umepata do, unaanza kutafuta dem amepigwa na maisha.
Hakuna siku.
Unaanza kutafuta dem pia kwa form. Dem ako nini? So ndio maana unasikianga wewe usiexpect dem akuvumilie kama una kitu. Lakini pia na yeye ukipata kitu pia yeye asiexpect ati akwambiage vile wewe utafanya.
Ni kweli.
So ni two way. Mwanaume akipata pesa ni nini arudi kwake? Power iko kwake. Yeye ndiye anachagua. Ndio maana unaona wanaume nao wakipata do wanapiga sherehe anasa vile inafaa.
Lakini
Akikumbuka ni mademo ngapi walimtoka ile time yako
unaona bibi yako, wewe tuseme umeoa example. Bibi yako apate pesa yako.
kwisha.
Utakuwa unaosha hadi vyombo.
My friend, bibi yako. Sasa wewe utakuwa kazi gani?
Kwanza
Utakuwa kazi gani kwa hiyo nyumba?
akakulipia nyumba miezi 2 3.
Wewe ni mwanaume gani? Wewe ni mwanaume gani?
Wanaume wenzako wanafanya kila kitu huku nje. Sasa kuona wewe ni fala.
My friend, unajua hata huwezi mguza sexually.
Hawezi. Hawezi.
Unamguza, atakumguza. Hata ananunua kitanda kingine. Utakuwa unamuona hivi, umelala hivi unamuona pale. Pale ile ingine.
Na sasa akianza hizo madharau si itoke.
Si wewe ndio utatoka.
Wewe ndio utatoka sasa. Kwani yeye anatoka anaenda?
Yeah, afadhali nitoke.
Sasa wanasema mimi sikumfukuza.
Lakini sasa wewe pia unapiganga mahesabu unaona sasa atatoka alafu.
Nikienda.
Ai.
Unajua kama una. Ndio maana unaonanga wanaume wengi hadi wengine wao jaribu at least tunajaribu kujifanya mpoa.
Kama una.
Sasa kujifanya mpoa ni hata unatry hata kama hajafika mtaani mapema, wewe unaweza anza kufanya 2 1 2 1 2 ndio at least akuja apate pia, au umekaa tu hivyo hivyo. Uliza wanaume wengine wanatafuta pesa huku wewe unaosha vyombo.
Wewe una akili. Unasikia Timo, tabia maziwa. Mtoto amekula. Kwani unaulizwa kwani imejua huko.
No.
Sasa mimi wacha nikule shida nilale pale chini ya highway.
Mimi bado haiwezekani.
Kuliko
Mimi huwezi, mimi hutanidharau.
Itabidi uvumilie.
Mimi umenidharau juu umepata tu pesa. Before upate hiyo tu pesa nani alikuwa analipa?
watu wakumbukangi before.
Wewe
Watu wakumbukangi before.
kazi kuvuka hivyo.
Wacha nikwambie hata si hata uangalie kwa real life huku hivi nje. Hauwezi kuja kuambia mtu. Kwanza hakuna mtu anaweza kukaa faraka kama mtu unakuja kuambia hata kama ni beshte yako ameomoka before wewe. Kwanza kumwambia ukumbuki vile tumeteseka na wewe.
Wewe mimi sijateseka, mimi sikujui.
Mambo ya kitambo hiyo sasa ati tulikuwa tunateseka, ati sasa nafaa ku understand ndio tulikuwa tunateseka. Tulikuwa tunateseka lakini saa hii siteseki.
Unateseka peke yako.
Wewe unateseka sasa.
Baadaye mtu unaona mtu akipata nini hawataki kulipa.
Na usiwahi jaribu kukumbushanga mtu ati mahali mmetoka ati ndio ubuy sympathy.
So jaribu. Atakangi.
Anapigaga hesabu anajiuliza sasa mimi nimeng'ang'ana nitoke huko kote, wewe
Ah, wewe. Wewe unataka kunirudisha
Unataka kunirudisha?
unaanza kunirudisha huko ati ndio sasa nikuhurumie.
Wewe niambie uko na shida hii, wewe ndio uko na shida, sio sisi.
Ndio. Ah.
Mimi tulikuwa na shida hiyo time, lakini hiyo time ilipita. Sasa hii tuko time nyingine.
Mm.
The same same way hata na dem. Umetoka mbali na dem, alafu penye umepata dogo kukosana kidogo anaanza kuambia sasa unaringaringa na hii pesa yako, umesahau tu juzi tulikuwa tunalala njaa, unashangaa.
Mm.
So kwa hivyo
Hiyo kulala njaa si ndio imefanya ukajituma hivi.
sasa kwa hivyo juu tulikuwa tunalala njaa, sasa sifai kukula nyama saa hii.
Ya, kwa hivyo Kweli.
Unaona?
Nilale njaa juu tulikuwa tunalala njaa.
Ati ama sasa hatufai kukosana na wewe sasa juu tulikuwa tunalala njaa pamoja. Unaget? Maisha ilishabadilika, kwani tulikuwa tunalala njaa. Ndio maana nilikuwa najituma ndio nitoke hapo kwa kulala njaa, na saa hii silali njaa. So unaniambia nini ati wewe saa hii umeanza kuringa hata huwezi kumbuka ati vile tulikuwa tunahangaika na wewe, vile tulikuwa ni sawa.
Mm.
Hizo vitu zote sawa, naelewa tulikuwa tunahangaika, lakini na saa hii tena wewe nani amekutoa kwa hiyo nini ya kuhangaika ndio ufike mahali huko? Si bado ni wewe? Not unless akuwe yeye ndiye amefanya nini,
Mm.
yeye ndiye amekufanyia mpango ukafika mahali umefika.
Mm.
Okay, yes, naelewa. Okay, simaanishi unafaa kubadilisha demu ukishakuwa fiti, lakini namaanisha wacha mkikosana na msee, wacha acha kwa kushinda akikwambia wewe unaringaringa na pesa na umeomoka juzi.
Sasa bibi akwambia hivyo.
Sasa tusemee ama hata demu yako, ama hata demu yako ati sasa ati kila mkikosana ama akikunini mletane juu, anaanza kuambia umepata pesa juzi, umeanza maringo.
Tuseme ama dem. Mimi in fact unajua mimi huwezi niambia hivyo. Mimi sasa umepata pesa juzi. Sasa unastahili kufanya nini?
So ndio
Surely.
Mm.
unajiuliza, so nafaa kudu
Nisikule pesa na amani.
sasa juu nimepata juzi, nafaa nikae tu.